Hekaya fupi ya Hukwe Zawose, sauti ya gogo iliyoikosha dunia. Hukwe Zawose alikuwa msanii wa kipekee kabisa, hazina ya utamaduni wa Tanzania aliyeibeba nchi kimataifa kupitia muziki wa asili, hasa wa jamii ya Wagogo wa Dodoma. Na tangu akiwa mdogo alionyesha kipaji cha ajabu katika ala za jadi kama ilimba, kalimba ya Kigogo, zeze na ngoma. Lakini kilichomtofautisha zaidi ni uwezo wake wa kipekee wa kuimba kwa mbinu ya polyphonic overtone singing, kuimba sauti mbili kwa wakati mmoja, jambo nadra sana duniani. Jina lake lilianza kung'aa kitaifa alipoalikwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujiunga na Bendi ya Taifa ya Muziki wa Asili mjini Dar es Salaam. Mwalimu alimuona kama hazina ya taifa na alimsaidia kukuza kipaji chake hadi akawa balozi wa kitamaduni wa Tanzania kwenye majukwaa ya dunia. Katika miaka 1980 na 1990, Zawose alitumbuiza katika nchi kama Ujerumani, Marekani na Australia. Alishirikiana na mastaa kama Peter Gabriel kupitia lebo ya Real World Records na albamu zake kama Chibite na Assembly aliyoshirikiana na Michael Brook. Alifariki dunia Disemba 30, 2003 akiwa na miaka 65. Urithi wake bado unaishi kupitia nyimbo, kumbukumbu na mwanaye Msafiri Zawose aliyefufua vuguvugu hilo kwa ari mpya. Kwa kifupi, Hukwe hakuwa msanii tu, alikuwa taasisi, darasa la muziki na alama ya kilele cha sanaa ya Kiafrika iliyotetereka mbele ya mawimbi ya kisiasa. Hukwe Zawose, licha ya kuwa hakuwa na elimu ya juu darasani kama ilivyozoeleka, alipewa cheo cha profesa wa heshima, honorary professor, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kwa mchango wake wa kipekee katika kukuza, kuhifadhi na kueneza muziki wa asili ya Kiafrika hasa kutoka jamii ya Wagogo. Tuzo hii ya kitaaluma haikutolewa kwa mzaha, ilikuwa ni ishara ya kuthibitisha kwamba ujuzi wa jadi unaotokana na vipaji, mafunzo ya kijamii na uzoefu wa maisha unaweza kusimama sambamba na maarifa ya vitabuni. UDSM ilimtambua kama mtaalamu halisi wa muziki wa utamaduni wa Kiafrika aliyeufanya kuwa sayansi, falsafa na burudani kwa wakati mmoja. Kupitia heshima hiyo, Zawose alikuwa na nafasi ya kushiriki kama mtoa mada kwenye warsha, makongamano ya kimataifa na mijadala ya kitaaluma kuhusu utamaduni bila kujikunyata mbele ya maprofesa wa vyuo vikuu kutoka nje. Hii ilikuwa ni mapinduzi makubwa kwa sababu ilivunja ukuta kati ya maarifa ya jadi na elimu ya kisasa. Hii ni mojawapo ya heshima chache sana ambazo msanii wa asili amewahi kupewa nchini Tanzania. Ilionyesha kuwa nchi inaweza kutambua maarifa ya kijadi kama urithi wa kitaaluma na hilo linapaswa kuendelezwa, hasa leo tunapojitahidi kujenga mwelekeo wa Afro Scholarship au maarifa ya Kiafrika kwa mtazamo wa Kiafrika. Usiache kusubscribe channel ya Makinikia ya Habari kupata taarifa zaidi.